Kupitia Clouds TV. Tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media, live kupitia Leo Tena. Leo ni moja kati ya siku ambayo tumeisubiri kwa kipindi cha mwezi mzima na muda tena hauruhusu kuweza kupoteza, lakini naomba niwakumbushe kwenye hii saa ya mwisho ambayo tumeianza kwenye hii saa ya pili, tunakwenda kutoa shilingi 500,000.
Sana sana.
Draw ya shilingi 300,000 tayari imekwisha chezeshwa na baadaye kidogo tutampigia simu mshindi, tutaweza kuwafahamisha mshindi ni nani, ametokea wapi, na utaweza ukamsikia baadaye kidogo.
Umeona maneno hayo?
Na washindi leo tutawapigia baadaye kidogo kutokana na mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo endelea kushiriki sasa hivi. Unakwenda kwenye menyu yako ya malipo, mtandao wako unaotumia wamekuandikia lipa bili, alafu unakwenda moja kwa moja wamekuambia uingize namba ya kampuni.
Kama kawaida.
Utaweka namba ya kampuni ambayo ni 32 13.
13 33.
13 33.
Kumbukumbu namba ndo utaambiwa uandike neno pesa.
Pesa.
Pesa
Kiasi utaweka shilingi 1000, utaingiza namba yako ya siri, alafu utabonyeza moja kuruhusu muamala. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuanze na familia ya kwanza. Familia ambayo tunaanza nayo, tunamkaribisha mama yake na Anwar.
na Anwar, eh?
Anuari, eh?
Yes, huyu mama alipiga simu kutokea Masasi.
Ndio.
Ehe, kutokea Masasi, na alivyopiga simu akatoa taarifa kwamba anamtafuta mtoto wake.
Mwanae.
Yes, lakini sisi hatukuweza kuonana naye. Leo ndo tunaonana naye kwa mara ya kwanza. Producer wetu Bwana Hussein Praf Paparazzi, tunaomba umlete mama yake na Anwar tuweze kumsikiliza.
Mama karibu.
Mama karibu sana, karibu sana mama. Tupo live kupitia Clouds TV, kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Yes.
Mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama, mama.
Karibu Mama Anwar.
Nashukuru sana.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Okay. Jamani, huyu ndio familia yetu ya kwanza kabisa, mama yake na Anwar ambaye alipiga simu kutokea Masasi na yeye alituambia anamtafuta mtoto wake. Mama Anwar, karibu sana. Kwa faida ya ambaye hakusikiliza, tungeweza kupata japo kidogo, maana tulikusikia kwa simu na leo ndo kwa mara ya kwanza tunakuona.
Asante sana.
Bila shaka unatufahamu au tujitambulishe tena?
Tunakuona eh.
Mimi hapa naitwa Dahu. Huyo hapa anaitwa Jose Mara, mzee wa Zilizo Kiki Dawati. Huyo hapa anaitwa Ge Habib, mama wa Heka Heka. Huyu anaitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama.
Kabisa.
Eh?
Hebu rudia.
Natumaini mama unanipenda.
Anakupenda. Haya, karibu sana Mama Anwar.
Watanzania wote wanakupenda Mwijaku.
Kwa faida ambaye hakusikia, tufahamishe kidogo, umemtafuta kijana wako kwa muda gani?
Asante, nashukuru. Yaani Anuari ni mtoto wangu wa kwanza.
Ulimzaa Anwar mwaka gani?
Usiogope mama.
Jiachie mama, usijali.
We nani tuambie tu.
Wewe tu hapa kwako.
Naona leo una kiraru, leo ndo unamuona mwanao, maana hata umjui ukoje. Naona
Au tukuweke taarabu kwanza uburudike.
acheze kidogo, ajimwage mwage.
Acheze cheze akae sawa, au sio? Maana tunajua watu wa Masasi na Mtwara ndo mambo yenu, uongo?
Pwani ile,
Mambo ya pwani, eh, mambo ya
Mambo ya pwani.
pwani.
pwani, eh.
Nani? Lela Rashid, Khadija Kopa, nani?
Isha Mashauzi.
Isha Mashauzi.
Aya. Nani kama mama?
Hatari.
Nani kama mama?
Hiyo tukianza nayo kidogo itakupeleka mbali.
Nani kama mama?
Kabisa.
Sasa tunaanza kuongea, mtakaisha mashauzi kidogo.
Au ucheze kidogo Isha Mashauzi.
Hapana.
Uanze kuongea.
Tuongee kwanza.
Tuongee kwanza.
Sawa, haya.
Yeah.
Hem, tuambie mama, Anuari ulimzaa mwaka gani?
Anuari nimemzaa tarehe 16 mwezi wa pili
Ana miaka 20.
ana miaka 22.
Itakuwa mwaka 2000.
Ana miaka basi mwaka
22.
Mwaka
2000.
Ulituambia umemzaa 2000.
2000.
2000.
2000 ya.
Mimi na baba Anuari tulikuwa tunaishi pamoja Mikocheni
Ndio. Mikocheni hii tulokaa sisi hapa.
A.
Yeah.
Mikocheni hii ambayo tupo. Nimeishi naye kipindi kile nipo msichana mdogo. Mpaka mimba imepatikana mimi sijui.
Ndio.
Na kama yeye alikuwa anajua basi aliamua tu kunitua hivyo, tunasema sisi wa Masasi kunitua. Siku hiyo akaamka asubuhi. Rehema, nikasema be, inabidi uende nyumbani. Nyumbani kwetu sio kwa mamangu na babangu, mimi walishafariki. Kipindi hicho tunaishi Mikocheni. Huko alikoniambia niende kwa mjomba wangu ambaye amezaliwa na mamangu.
Pole sana.
Akasema Akasema sawa. Nikarudi mpaka kule nyumbani. Nilivyorudi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mjomba wangu yule akasema, akaniita akaniambia, wewe mbona kama una mimba? Nikasema mimi sijui kama nina mimba. Akasema wewe una mimba, ngoja kwanza nikuitie shangazi yako akuulize vizuri. Nikaitiwa shangazi yangu, tukaingia ndani. Shangazi akaniuliza una mimba? Nikasema mimi sijui kama nina mimba, ila kuna dalili tu ambazo naziona, ila mimi sijui. Akasema ngoja tukapime. Tukaenda kupima. Tulipopima kweli nina mimba. Akamfikishia mjomba kwamba kweli huyu binti ana mimba. Mjomba akaniambia kwa hiyo alokupa mimba nani? Nikasema alonipa mimba si unamjua, ambaye nilikuwa nakaa naye na ameniambia nije hapa atakuja kunichukua. Akasema sawa. Tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mjomba akasema twende. Tukaja mpaka Mikocheni. Tulipofika Mikocheni tukaonana naye baba yule, sababu yeye alinizidi umri. Kuonana naye mjomba akasema wewe ulisema huyu utamfuata, mbona ukumfuata?
Ndio.
Akaniambia, akasema nilisema nitakuja, kuna mambo narekebisha. Aha. Kwa hiyo sasa mambo unarekebisha. Unajua kama huyu binti mjamzito?
Anaulizwa sasa.
Anaulizwa ina mjomba. Akasema mimi hilo silijui. Na hata kama ana mimba mimi sio yangu.
Hapo sasa ndo mtihani ulipokuja.
Basi mjomba akasema mimi naondoka naye, ila huku nyuma ujiulize. Ukishapata jibu utakuja utaniambia.
Sawa sawa.
Sawa, tukarudi. Tuliporudi tumekaa tena kama wiki mbili. Mjomba akasema twende. Tukarudi. Tuliporudi akanirusha rusha, akaturusha rusha, hatukupata jibu pale mwafaka. Tukarudi. Tuliporudi saa 2 usiku, mjomba akamuita mke wake, tukakaa. Akasema wewe, yule uliokuwa unakaa naye ndo alokupa mimba na ameikataa. Kwa hiyo itabidi usovu. Unasovu vipi utajua mwenyewe, sababu mimi siwezi kumfuatilia sana. Nikasema sawa, tukalala. Asubuhi nikaja tena mimi kama mimi. Nikamwambia wewe, naomba unisaidie. Unajua kabisa mimi sina pa kwenda. Umeona? Naomba unisaidie kusudi kama nina mimba, nikishazaa utajua nini nifanye. Akasema hamna, nenda bana. Nikarudi nikamfikishia mjomba. Nilipomfikishia mjomba, mjomba akasema ah, sawa, nimekuelewa. Tukakaa kama siku tatu. Siku ya nne kulikuwa na shughuli.
Sasa Mama Anwar, samahani tunakukatisha.
Ndiyo.
Kutokana na muda na familia ni nyingi, tunahitaji tuende sio haraka sana, lakini kwenye zile sehemu muhimu sana. Tufike mpaka pale ambapo umejifungua Anwari kule mwishoni ili tuende vizuri. Kutokana na muda.
Yaani ngoja tu nimalizie kwa haraka haraka.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa na shughuli, tumesherehekea usiku saa 2 mjomba ananiita akaniambia, hapa beba kila kilicho chako toka. Sikutaki kulea mimba.
Sawa sawa.
Isokuwa na baba. Dar es Salaam mji mkubwa. Saa 2 usiku. Nikaomba basi nisaidie mpaka kesho asubuhi, nitajua wapi niende. Akasema hapana. Akaingia ndani akabeba mfuko akanipa, toka. Nikatoka. Nilivyotoka naenda wapi sasa? Na yule ndo ambaye amenilea toka mamangu alivyofariki. Mimi nitaenda wapi? Nikatoka mpaka Kariakoo. Nilipofika Kariakoo nikakuta kuna watu wanapiga piga debe, kuna mantilie pale. Ikabidi nikae. Kukaa mpaka saa 6 usiku. Kuna daladala kumbe ilikuwa inaniona, inaenda inarudi. Wewe vipi? Mbona uko hapa muda mrefu? Nikasema mimi sina pa kulala. Akasema huna pa kulala, basi twende nikupeleke huko. Nikakupe kulala mpaka kesho.
Akatoka mpaka huko kwa ndugu yake. Tulipofika kule akanipa chumba nikalala. Imefika saa 8 akaja. Mimi itabidi sasa tulipane, nikasema hapana. Kwa hiyo tukasukumana sana, mimi nikatoka nikakimbia. Nilipokimbia nikawa nimelandalanda, nimelanda sana usiku kucha mpaka asubuhi. Asubuhi sina jinsi. Kabidi nirudi tena Kariakoo, shule ya Uhuru. Nilipofika pale kuna baba mmoja ndo ambaye nimempa jina Anuari, alikuwa anaitwa Anuari, sijui kama yupo. Nikamfuata nikamwambia, baba, unijui sikujui. Mimi naomba msaada, unisaidie kwa vyovyote. Hapa nilipo mimi mjamzito na sijui naenda wapi. Kwa hiyo naomba unisaidie. Akasema kukusaidia mimi siwezi kukuchukua nikupeleke nyumbani. Ila kukusaidia kwangu itabidi wewe uwe konda wa daladala. Kazi hii utaifanya kusudi upate kula na kulala. Na kula utakula kutokana na kazi yako, kulala utalala kwenye gari. Asubuhi tunaamka, sawa. Nikaanza kazi
Ya kondakta
ya ukondakta nikiwa mjamzito.
Ukiwa mjamzito.
Nikaifanya kazi ya ukonda. Asubuhi naamka, napiga debe, nakata tiketi, Gongo la Mboto, Kariakoo. Gongo la Mboto, Kariakoo. Mpaka mimba miezi 7. Mimba miezi 7, baba yule akasemaje, mimba hii imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo huwezi kufanya kazi hii. Utafute ndugu zako kusudi ukakae nao mpaka ujifungue. Akasema mjomba ameshanifukuza, naenda wapi? Nikatoka, kuna jamaa zetu walikuwa Mwananyamala. Kutoka babangu mkubwa yule akasema, yani tena mimi nina swali, sitaki bida. Ngoja nikuelekeze kwa kaka yako. Kakaangu wa baba mmoja anakaa Yombo. Kuna mtu akamchukua pale, akanichukua mpaka Yombo. Kufika Yombo, kakaangu yule mgonjwa nimemkuta anaumwa na yeye amepanga. Kwa hiyo tulipofika pale nikamuelezea kaka, japokuwa unaumwa lakini mimi dada yako nisaidie.
sina pa kwenda.
Sina pa kwenda, sijui mimi. Akasema dada kaa, ila mimi naumwa, ngoja tuongee na mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba kuongea naye akasema sawa, huyu si mgeni wako, haina shida. Tukakaa, tumekaa kama wiki 2, kakaangu akafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Oh, pole.
Asante. Alipofariki, msiba umesafirishwa Lindi, ameenda amezikwa. Mwenye nyumba yule akaniambia, kaka yako ambaye ulikuwa unamtegemea ndio tayari ameshafariki. Kwa hiyo wewe hapa itabidi utafute makazi. Nikasema mimi sitoki. Yaani hapa mimi sitoki, nifanye vyovyote mama, lakini kutoka siwezi.
Sina pa kwenda.
Sina pa kwenda, naomba unisaidie mama yangu. Akasema ngoja niwashauri wanangu. Jioni wakaniita, tukaongea, wale watoto wakakubali, ngoja tu akae.
Sawa sawa.
Sawa, nikawa naishi Yombo. Nimeishi Yombo, ndugu wa kakaangu akaja. Walipokuja wakabeba kila kitu ndani mle, wakasema hivi vya ndugu yetu. Kwa hiyo hapa tunakuachia ndoo moja ya maji. Nikasema sawa, hamna shida. Wakatoka. Kwa hiyo usiku napewa mito ya makochi nalala. Asubuhi naitoa napeleka kwenye viti. Mpaka siku ambayo hali ya uchungu iliponifika. Kipindi hicho sijui, maskini ya Mungu.
Jikaze mama, jikaze.
Jikaze tuongee tumalize.
Jikaze, pole pole.
Haya sawa.
Ushapita huko.
Basi sasa nilikuwa na pressure. Nikaanguka kwenye hali yangu hiyo hiyo ya ujauzito.
Ujauzito.
Hapo sina kifaa hata kimoja. Kwa hiyo mama yule namshukuru Mwenyezi Mungu, kama yuko hai basi amzidishie.
Mama mwenye nyumba wa marehemu kaka.
Mama mwenye nyumba marehemu kaka akanichukua, akaita majirani, wakanichukua mpaka Temeke. Temeke wakasema hii kesi ngumu, pelekeni Muhimbili. Tukafika mpaka Muhimbili. Nimejifungua saa ngapi sijui, mpaka saa 4 asubuhi
Ndio unapata fahamu.
Napata fahamu saa 4. Wananiita jina langu, naitikia. Wanasema umejifungua binti. Walikuwa manesi masista. Umejifungua mtoto wa kiume kilo 4 na gramu 200. Nikasema yuko wapi? Wakanionyesha nimejifungua mtoto mzuri mweupe mnene. Nikasema asante Mungu. Nililia sana kwa sababu nilijua baada hapa mimi nitaishi vipi. Nifikiria. Nikakaa Muhimbili siku 2. Siku ya tatu nikapewa ruhusa. Mama yule akaja kunichukua.
Yule yule mama mwenye nyumba.
Ehe, mama mwenye nyumba. Aliponichukua tukarudi Yombo. Tumekaa kama siku 3, akasema hivi, wewe sasa umeshajifungua, alafu mimi ndugu zako siwajui. Kwa hiyo lolote inaweza likatokea, itakuwaje?
Kabisa kabisa.
Nikasema twende. Mimi mjomba wangu ameoa Temeke. Kwa hiyo twende kwa bibi yake yule shangazi yangu, anaweza akakubali kukaa na mimi. Tulipofika pale bibi yule akasema haiwezekani, itabidi nimpeleke kwa mjomba wake. Ndio yule ambaye alinifukuza wa mwanzo kabisa.
Wa mwanzo kabisa.
Tulipofika pale mjomba akasema sasa itakuwaje, itabidi tumtafute kwanza nani, bwana yule baba yake mtoto.
Babake mtoto sasa.
Nikasema sawa. Kwa hiyo nikakaa siku ya kwanza. Siku ya pili mtoto mdogo tukaenda Mikocheni.
Na mtoto ana wiki tu hapo.
Mtoto ana wiki tu. Kufika Mikocheni tukamkuta mtoto amefanana naye. Nikasema mimba nimehangaika nayo, mtoto siwezi, kwa sababu mimba nilikuwa peke yangu. Leo tupo wawili, tafanyaje? Naomba unisaidie. Akasema kukusaidia kwangu, ngoja kwanza, hapa nyumbani hamna jiko la kupikia, ngoja kwanza lipatikane jiko, hapo takwambia uje. Akasema sawa. Nikakaa mwezi mmoja na wiki 2, nikaenda mwenyewe. Akasema nimekwambia jiko hamna, subiri kwanza lipatikane jiko.
Lakini mtoto alimkubali tayari kwake.
Mtoto kipindi hicho amemkubali, lakini hamna huduma. Na kule kwa mjomba na ananiambia wewe, yani hapa kama aje kumchukua hapa unatoka.
Sawa sawa.
Yani mimi sitaki kabisa kulea mtoto ambaye sio damu yangu. Kama wewe nilikukataa basi na huyu mimi siwezi kumkubali. Mwezi wa pili nikasema inatosha. Nikamchukua nikampeleka kwa babake. Nikaambia mimi nimekuja hapa sitoki. Tutalea kama hamna jiko, kama hamna sufuria, tutaishi kama vile mwanzo, kwa sababu mwanzo kulikuwa na majiko, kulikuwa na sufuria, maisha yako yalikuwepo na una maisha. Lakini umenitesa toka mimba. Sasa hivi mimi siwezi kukubali. Akachukua hela 2000, akaniambia nenda kwanza, afu tutakuja na mshenga. Sikumuona mshenga wala yeye. Mimi miezi 2 na wiki 2 kwa akili zangu nikamchukua mtoto nikampeleka, nikamwambia mshike kwanza mtoto, nakuja. Kwa sababu kuna rafiki zangu akasema we kama vipi mtupe au nenda kamwekee mlangoni, wewe utahangaika vipi? Nikasema siwezi kumtupa wala siwezi kuweka mlangoni mtoto ambaye nimemzaa. Mimi nitamchukua nitamkabidhi baba yake mikononi.
Mikononi.
Siwezi kumtupa, ningeitoa mimba lakini siwezi kutupa mtoto. Kweli nilipofika akaanza bla bla zake za jiko. Nikasema mimi sijafuata hivyo, mimi nimefuata mshike kwanza mtoto. Akamchukua. Nikamwambia ningoje naenda chooni. Nikazunguka nyuma nikaondoka,
Ukamwachia pale mtoto.
Kamwachia mtoto wake.
nikamwachia mtoto. Nikarudi mpaka Kiwalani, mjomba alinipiga, mtoto yuko wapi? Nikasema mtoto mimi kuna sehemu nimemwacha. Alinipiga sana. Saa 12 ndo anakuja baba Anuari, mtoto na watu wengine wakaenda polisi. Kwenda polisi, mimi nikaelezea, nikasema mimi sina jinsi, sina pa kumweka, la sivyo huyu mimi nitapewa kesi ya kuua. Kwa hiyo ninachoomba nyinyi polisi kwa kunisaidia, Naombeni huyu baba amchukue mtoto. Kweli tukakabidhiana akiwa na miezi 2 na wiki 2.
Akiwa na umri gani hapo?
Akamchukua. Alipomchukua kipindi hicho, japo amemchukua, lakini naenda namchungulia kwa sababu alikuwa kwa shangazi yake. Naenda kumuona.
Shangazi yake unamjua?
Shangazi yake namjua na ubovu wa jicho. Naenda namchungulia. Naenda namchungulia. Mtoto akahamishwa kule wapi Tandika, akaletwa Mikocheni. Nikawa nakuja namuona mwanangu mpaka miaka 2. Siku hiyo mume wa shangazi yake ndio akasema, yani hapa sitaki kukuona, nikikuona utajuta, toka.
Ambaye ni wifi yako.
Nikasema sawa, nikatoka. Nimekaa kama siku 2 nikarudi tena. Alinisukuma sana, akasema nilikwambia ukirudi tena nitakufanya vibaya. Kwa hiyo basi ile ndio ilikuwa mwanzo na
Na mwisho
Muona
mwisho wa kumuona mwanangu. Nikaona Dar es Salaam hapa nifai, nikarudi nyumbani
Masasi.
Masasi sasa.
Masasi.
Okay.
Kwa hiyo nimefika Masasi nikakaa kama miaka 3. Nikarudi tena. Nilivyorudi nikaambiwa hapa hawapo. Nikazunguka sana. Nikarudi nyumbani. Mwaka jana, mwaka juzi nikawapigia simu ndugu. Kama naombeni mnisaidie, mnitafutie mtoto wangu kabla sijakufa. Hapo nilipata ajali ya gari.
ajali ya gari hapo.
Ya gari. Nikasema naombeni mnitafutie mtoto kabla sijakufa, kusudi nimuunganishe na ndugu zake. Wakasema haya. Mpaka ukapita mwaka. Mpaka mwaka jana mmetangaza tangazo lile. Nijitahidi sana kupigia simu ikashindikana.
Kwa mwaka jana ule.
Mwaka huu kwa uwezo wa Mungu nikapiga simu mara 2, mara 3 ndo nikaunganishwa. Napenda tu kusema nampenda sana mwanangu. Nampenda sana mwanangu kama ninavyowapenda watoto wangu wengine, kwa sababu wote wametoka hapa tumboni kwangu. Ila yeye alipitia machungu kwa ajili ya mambo hayo.
Sawa Mama Anwar.
Pole sana Manuel, pole sana.
Sawa, pole sana Mama Anwar, lakini najua story ni ndefu sana na sisi wenyewe tunatamani kuendelea kusikia vitu vingi. Kutokana na muda, Bwana Hussein, unaweza ukatuletea mgeni mwingine kabla ya Anwar ambaye ni shangazi.
Atuletee mama au? Ah, shangazi, okay.
Shangazi, yes.
Shangazi si ndo atamtambua?
Yaani wifi yake mama sasa.
Atamtambua ili
Atamtambua, yani kama aseme ni shangazi huyo ndio shangazi yake Anwar.
Kwa mujibu wa maelezo mama anasema yule mtoto alikuwa kwa shangazi, na ndipo ambapo alilelewa hapo.
Kwa shangazi yake.
Na uzuri Anwar yuko Dar es Salaam, na yeye mwenyewe alipopata taarifa alifika Clouds moja kwa moja. Sasa shangazi naye yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo tungependa tumkaribishe shangazi, alafu tuambie kama unamtambua na kweli ndio shangazi yake. Ndio yeye.
Ndio huyo.
Ndio.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Kwa hiyo huyu mama ndio shangazi wa Anwar ambaye ndio mtoto ilibidi umwache kwao.
Ndio wifi yako, shangazi yake Anwar.
Ndio.
Shangazi, habari za Dar es Salaam?
Shangazi anaangalia picha kwanza, anamwangalia wifi yake vizuri.
Maana ni muda mrefu anataka kuhakika. Kwema shangazi.
Sawa, shangazi ongelea kwenye mic.
Wema tu.
Kwanza hongera kwa ulezi vile vile, kwa sababu story inaeleza mtoto alifikia kwako, alikabidhiwa kwako na ukaweza kumlea mpaka leo hii. Hongera sana kwa hilo. Mungu akubariki sana. Huyu ni wifi yako. Ndio yeye mamake na Anwar.
Ndio yeye, Mama Anwar.
Basi sawa tu.
Au mpe mic hiyo shangazi.
No, nimeona shangazi wakati anaingia hapa ameshika picha anamwangalia.
Alikuwa anamwangalia anafananisha, hebu nione.
Angetuonyesha hiyo picha, angetuonyesha na sisi hiyo picha kujua amejihakiki.
Okay. Lakini pia niwafahamishe watazamaji wa Clouds TV na mnaomsikiliza radio, shangazi na mamake Anwar ndo wanakutana hapa leo hii.
Ndio.
Tangu mara mwisho alivyozungumza ndio hapa wanakutana.
Ndio anamuona.
Na hata hapa mjengoni Wameweza kufikia sehemu tofauti na ndo kwanza wanakutana hapa. Sasa shangazi, sisi tunakushukuru kwako, tulitaka tupate uhakika tu kwamba wewe ndio shangazi. Naomba sasa
Huyu ndio
Huyu ndio Rehema Saidi ambaye aliniachia mtoto ana miezi 3.
ana miezi 3.
Ana miezi mitatu, sawa.
Ana miezi 3, mtoto alinipa heka heka.
Sawa.
Mtoto alinipa heka heka Temeke ya kwangu mpaka Muhimbili nimepimwa ukimwi. Rehema kwa kumwacha mtoto. Nilikuwa naambia wifi yangu mchukue mtoto angalau mlee atembee umlete, akakataa.
Sawa. Sawa. Sasa shangazi,
Akaniambia mtoto ni huyo, maziwa nini nini. Jamani,
samahani sana.
Shangazi.
Kwanza tumekupa pongezi. Pongezi zetu umezipokea shangazi za kumlea?
kwa kulea
nimezipokea.
Haya. Na uzuri mama yake ametupa story ndefu sana.
Tunakupongeza umemlea Anwar.
Kwa hiyo mengi tutahitaji vivyo tuyasikie kutoka kwako, lakini baadaye. Kwa sasa hivi tusingependa kupoteza muda zaidi. Tungependa sasa shangazi, wewe umeishi na Anuari na mpaka sasa hivi Anuari anaishi mwenyewe, si ndio shangazi?
Ndio.
Haya. Sasa tungependa bila kupoteza muda
Shangazi anakuambia Temeke ilikuwa yake na Muhimbili.
Yeah.
tuweze kumkutanisha Anuari na mama yake kwa mara ya kwanza kabisa.
na mama yake. Anuari kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 20.
Takriban miaka 20. Takriban miaka 20. Tutaongea shangazi, tutaongea.
Ameniumiza.
Mama, naomba umpokee Anwar takriban miaka 20 tangu alipomwacha akiwa na umri wa miezi 2.
Anuari anaingia kwa mara ya kwanza, tunaandika historia ya kumuona mama yake takriban miaka 20.
Anwar
Binadamu tunaishi, kuna makubwa, tunapanda na kushuka.
Nani kama mama? Oh, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini?
Karibu tukae.
Jamani, tupo live kupitia Clouds TV kama ambavyo unasikiliza kwenye redio sasa hivi.
Anuari
Ukienda kwenye Clouds TV utaona Anuari akiwa amekutana na mama yake kwa mara ya kwanza kabisa. Anuari akiwa baba mkubwa kabisa.
Tangu alivyomwacha akiwa na umri wa miezi 2.
Kijana wa miezi mitatu, miwili mitatu. Mitatu, shangazi anasema sasa
mitatu,
Mwacheni mama Anuari amkumbatie
hivi Anuari ana miaka
mama mkumbatie mwanangu.
mwanawe kwanza.
22. Kashakuwa kijana mkubwa kabisa. Mama anaona haamini akimwona mwanae. Bonge la baba.
Amemwacha akiwa ananyonya mdogo, na leo amemkuta Anuari tayari anajitegemea na mji wake, akiwa
Yeah.
Anajitegemea.
mkubwa kabisa, anajitambua, anajua nini zuri nini baya. Hii ndio maana halisi ya redio ya watu tunaposema tunakufungulia dunia, hii ndio maana halisi.
Yeah.
Tuko live kupitia Clouds TV, tupo live kupitia YouTube, lakini tuko live kupitia Clouds FM katika parking za ndani hapa hapa mjengoni.
Clouds Digital. Yes. Clouds FM jengoni.
Usna, unataka kujua pengine Anuari ana hali gani sasa hivi baada ya kukutana mama yake?
Anuari anachokifanya ni anamwambia pole mama, ndio kitu ambacho anakisikia.
Yeah.
Anamnyamazisha, anamwambia mama nyamaza.
Yeah.
Anamwambia mama nyamaza.
Sawa sawa.
Manake mama ndo amekuwa hoi baada ya kumwona kijana wake alivyo mkubwa. Mpaka akampita urefu.
Yes, amemwacha akiwa ananyonya miezi 3, amekutana naye leo hii Anuari ana miaka 22. Anuari, una lolote la kuzungumza? Tungependa tukusikie hapo.
Mimi nasema kwamba ni
Jikaze, jikaze Anuari, jikaze.
makosa tu kawaida tu kwa kila binadamu. Kwa mimi sina kinyongo kwa mama yangu. Makosa tu, kila mtu anakosea binadamu. Ni hilo, sina maneno mengi, ni hilo.
Jambo la heri, jambo la heri. Ni vizuri sana Januari katika mazingira kama hayo, na kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi sana kusikia hivyo kwamba umempokea mama na Umeweza kusahau yote ambayo yaliweza kutokea.
Ehe, na unajua katika situation kama hii Jose, Anuari atakuwa alikuwa anaelezwa vitu vingi sana.
Ndio. Vitu vingi sana ya.
Shangazi atakuwa alikuwa anamueleza mengi, baba anamueleza mengi kwamba mamako alikuacha, lakini kwa jinsi mama anavyoelezea changamoto alizokuwa anazipitia, alikuwa hana namna.
Ndio. Pitia ya. Ndio.
Na
Alikuwa hana jinsi.
inawezekana yote alikuwa anaambiwa, lakini katika kumkuza. Ngoja shangazi tuongee. Inawezekana alikuwa anaambiwa vitu vingi, lakini katika kumkuza mtoto akue ili aje ajitambue.
Ehe. Yes.
Tusahau yalopita. Mimi nikuombe shangazi, tusikumbuke changamoto, tusikumbuke ubaya. Hii ni sehemu ambayo ya furaha. Anuari ana furaha, mama yake amemsahau.
Kwa sababu na yeye mama kapita.
Sawa, ndio yenye furaha, lakini ningeni nafasi kidogo.
Mapungufu yapo.
Yeah.
Sawa, ndio ya furaha, lakini naumia pia kwa sababu yule Rehema anaongea ni ananiongoa sio ya kweli.
Sawa, shangazi, shangazi,
Naumia sana.
Yalopita
Ni kweli.
shangazi.
shangazi yamepita.
Aya, ngoja nani Mwijaku?
Yalopita tufunike kombe.
Shangazi, kijana kutoka miezi 3 mpaka umri aliokuwa nao, pongezi tulizokupa zinatosha sana na ni kubwa kuliko tusamehe, tukubali kusamehe.
Zinatosha. Na binadamu tunakosea kawaida.
Yaani mimi
Mtoto ameshamsamehe mama, basi inatosha.
mwenyewe nimemsamehe, ila angekwepo amesema vile ukweli, yani ni kweli, lakini anavyoongopa anazidi kuniumiza.
Na wewe umemsamehe. Sawa, haina tatizo, haina tatizo. Sawa, kukuumiza.
Anazidi kuniumiza kwa sababu nimeumia sana na huyu mtoto katika
Basi shangazi, umeumia. Sawa.
Tunajua shangazi,
malezi.
Sawa,
tunajua.
Alafu yeye anapokuja kuongopa ananiumiza sana kwa kweli.
sawa. Sawa, lakini shangazi,
Basi sawa.
Lakini angeongea ukweli.
kwa siku, sawa, kwa siku kama ya leo, haya.
Mbona mengine aliongea ya ukweli, nimempongeza kaongea ukweli, lakini aliongopa ameniumiza kwa kweli.
Mengine ameogopa. Basi sawa.
Angalau mtake kunipa nafasi. Ameniumiza vibaya
Shangazi, tungeweza kupata kwa
Haya.
sana sana
sababu sehemu tuliokuwepo ni
Shangazi,
sana sana.
ya furaha.
shangazi, shangazi, wewe unataka wimbo gani kwanza tukupigie ucheze?
Yaani sana sana.
Wimbo gani?
Wimbo gani kwanza tukupigie ucheze?
Hata hizo nyimbo mlizomwekea Rehema halikuwa stahili.
Wataarabu, Bongo Flava.
Tukuwekee wimbo gani? Achana na Rehema shangazi, sisi tunaongea na wewe.
Wewe hapo, wewe. Hapana shangazi.
Pole pole pole.
Hey, shangazi naye analia. Jamani shangazi usilie jamani shangazi.
Shangazi analia. Moment. Moment. Yeah. Unajua Husna, mambo haya ya mambo mengi.
Binadamu tunapitia.
Sawa shangazi.
Yeah.
Shangazi sawa. Ongea kidogo. Sawa. Basi shangazi nyamaza. Anuari, mwache shangazi naye aongee kidogo. Shangazi, tupo kwa sababu ya kujenga.
Haya.
Inawezekana aliongea kwa mapungufu, lakini naye ongea ukweli wako kwa kidogo juu ya Anuari.
Naongea ukweli kidogo, sio kusema kwamba kudhalilishana au vipi.
Ongelea hapa.
Naongea ni ya ukweli tu.
Haya shangazi, haya twende shangazi, twende shangazi.
Rehema anaongopa kusema kwamba yeye alikuwa mtoto apewi chakula, si kweli.
Chakula?
Rehema
Hajasema
Hajasema.
alikuwa anasema kwamba hudumiwi.
chakula, hajasema.
Hajasema.
Alikuwa anasema hudumiwi. Sikiza, Rehema alikuwa anaishi na kakaangu kama mke na mume. Ushanielewa?
Kasema yote hayo, yes.
Alipata ujauzito. Alipopata ujauzito akaenda kwao Kiwalani. Ushanielewa? Alivyoenda kwao Kiwalani akajifungua mtoto. Kakangu akaja kuniambia Rehema akajifungua mtoto. Nikamwambia anaitwa nani? Anuari. Nikasema ndo nililompa. Akasema hapana, kampa mama yake, na mimi nimeliona zuri, nimelipokea. Nikasema sawa. Kinachofuata sasa ndio iko kikaa huyu Rehema kwa sababu ya starehe na ujana ndo akaja kumteta huyu mtoto. Sasa hayo mengine aliongopa, sijui kapiga naye debe, sijui kakaangu mimi jambazi yale, mimi nimemfuatilia tangu historia inavyoanza.
Jambazi hajasema.
Jambazi hakusema.
Hajasema.
Yeye
Tangu historia inavyoanza akasema yeye mtoto kapiga naye debe, kapiga naye debe wapi?
Hajapiga naye debe, hajasema.
Hajasema, hajasema.
hajapiga naye debe mtoto akiwa
Shangazi hajasema.
Hajasema.
mjamzito.
Alisema alikuwa mjamzito.
Alipiga debe akiwa mjamzito.
Akiwa mjamzito ndo
Hajasema.
Mimba ikiwa ndogo.
alipambana, sio amepiga na mtoto.
Haya, shangazi.
Ndio sasa hayo anayosema ni ya kweli. Na huyu kama jamani, nitafungua watu wa mcomment Rehema, maisha yake aliyofanya mtoto wake kwa kweli sio mazuri.
Tusifikie huko shangazi.
Ameeleza kila kitu,
Ameeleza
Na mengine ndio hivyo.
ameeleza vyote.
Kwa kweli nimeteswa
Haya, shangazi.
Asante shangazi.
sana Rehema mimi kuhusu mtoto jamani, mimi jamani.
Shangazi, shangazi.
Basi shangazi,
Aya, shangazi
Shangazi basi pole.
basi shangazi.
jamani.
Mmoja kuchukua mic kwa shangazi. Shangazi.
Basi shangazi.
Shangazi, shangazi pole.
Pole.
Kwanza shangazi unastahili pongezi. Sisi tumekupongeza.
Sana tunakupongeza shangazi.
Tumekupongeza sana.
Umemlea Anuari.
Umemlea Anuari tangu akiwa na miezi hiyo 3 mpaka leo hii ni baba mkubwa. Kwenye maisha kuna ujana, vijana wanapitia mambo mengi, lakini baadaye mtu anaweza akakaa na kuweza kuyatafakari maisha.
Akajutia.
Leo hii akamtafuta mtoto wake. Haya. Basi sawa, jamani, tunakushukuru sana ambaye unaendelea kutuangalia kupitia Clouds TV. Familia ya kwanza tayari tumeikutanisha.
Ndio.
Miaka 22 na stori nyingi sana. Hakuwezi ndani ya miaka 22 stori za miaka 22 tukazimaliza ndani ya hizi dakika 5. Mapitio ni mengi, lakini kubwa zaidi ni Anuari kuweza kukutana na mama yake mzazi ambaye hajaonana naye tangu mtoto akiwa ananyonya miezi 3, hatimaye amekutana naye leo hii akiwa na umri mkubwa kabisa wa miaka 22.
Story ni nyingi.
Yeah.
Miaka 22 hatuwezi kuyatafakari kwa muda mfupi.
Mm.
Shangazi kasema yake kidogo, mama naye kasema yake, lakini ndo maisha na ndo mapitio.
Jamani, shangazi ana jazba.
Sisi letu kubwa ni kuweza kumkutanisha mama na mtoto wake kwa mara ya kwanza.
Hatari.
Lakini niwakumbushe tu tunaendelea kutoa shilingi 500,000 lisaa hili la
Tuna
Katika saa la pili
pili kupitia Mchongo Pesa. Wewe kama unatumia mtandao wa Vodacom, Tigo na Airtel, basi hakikisha unashiriki wakati unasikiliza historia hizi za kugusa maisha yako. Basi shiriki Mchongo Pesa uweze kuondoka na shilingi 500,000. Kwa nenda kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wako unaotumia, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 32 13 33, kisha utaingiza kumbukumbu namba, utaandika neno pesa kwa herufi kubwa, baadaye unafuatiwa na kiasi, utaingiza shilingi 1000 kisha namba yako ya siri. Kwa watumiaji wa Vodacom lazima ubonyeze namba 1 ili muamala uweze kutoka. Na kukumbusha tu, endelea kusalia na sisi kwa sababu kupitia Clouds TV, kupitia YouTube, lakini kupitia hapa Clouds FM katika parking za chini tunaendelea kujifunza mengi, tunaendelea kujifunza mengi katika maisha. Unayoona hapa sio movie au tamthilia au maigizo, ni maisha yanatokea kwa binadamu yoyote yule anayepitia changamoto kama hizi. Anuari ameshakutana na mama yake, familia ya kwanza tayari. Saizi wanakwenda kuzungumza juu, chini, milima na mabonde.